Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala. Enyi ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehma na aman zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila ya kuisahau nafsi yangu katika hilo. Allahumma ja'alna minal muttaqin. Tukisoma Qur'ani utakutana na aya zinazoelezea chimbuko la mwanadamu mpaka ulimwengu wetu wa sasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika sura ya 4 aya ya kwanza kabisa, pale aliposema ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, enyi watu, anazungumza na watu wote, anasema enyi watu, muogopeni Mola wenu, Mola ambaye amekuumbeni nyinyi kutokana na nafsi moja. Anayekusudiwa hapa ni baba yetu Nabii Adam alayhi salatu wassalam, kwamba sisi wote tumetokana na Adam alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kwamba muogopeni, mcheni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi kutokana na asili yenu ni Nabii Adam. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wa khalaqa minha zawjaha. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na Nabii Adam, basi Mwenyezi Mungu akamuumba Mama Hawa ili apate kuwa mke wa Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Kisha akasema wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Kisha Mwenyezi Mungu akajaza kutokana na watu wawili hao, yani Nabii Adam na mkewe Mama Hawa, akaujaza huu ulimwengu wake kwa waume waliojaa kama unavyoiona hali ya dunia namna ilivyo. Haya yote ni malengo maalumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunajifunza nini katika aya hii? Kuna mengi ya kujifunza, lakini leo tujifunze na kuelewa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumuumba Adam, kwa vile Mungu anamjua Adam namna alivyomtengeneza, basi mtu wa pili alifata mke wa Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Hii ni kuonesha umuhimu watu wote duniani, Waislamu hasa, watambue umuhimu wa jambo hili, kwamba ndoa ya kwanza kabisa, watu wa mwanzo kabisa ambao aliowaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliwafungisha ndoa yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Na ukisoma katika aya nyingine utaona Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Adam alayhi salatu wassalam, anamwambia ya Adam uskun anta wa zawjuka fil janna, kaa wewe na mkeo. Hii ni kuonesha umuhimu wa jambo hili la ndoa. Hapo wakati huo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu kiumbe anayeitwa Adam, walikuwa ndio hawa wawili, Nabii Adam na mkewe. Basi kwa hiyo ndoa hiyo ambayo Mungu anatangaza kwamba Mama Hawa mumewe ni Nabii Adam, kilima hicho kimetoka kwake mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni muhimu kwa kila Muislamu kutambua asili yake yeye ilikuwa ni ndoa, na sivyo kama tunavyofanya baadhi yetu leo kwamba sisi tunatambua sana umuhimu wa kuishi mwanamume na mwanamke Bila ya ndoa, lakini tunaona muhimu bora waishi pamoja, itakuwaje? Haya ni mambo yanapaswa kuangaliwa kwa kina sana, kwa sababu mwisho wake kukosekana ndoa kunaleta athari nyingi. Moja katika athari yake ndio unaona baadhi ya kesi nyingi ziko mahakamani, we unafaa kurithi, we hufai, we mtoto wa ndoa, we sio mtoto wa ndoa. Yote kwa sababu sisi tumesahau asili yetu. Asili yetu ilikuwa ni ndoa. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akaeleza katika Suratul Ra'd aya 38. Mwenyezi Mungu anasema walaqad arsalna rusulan min qablik waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Kwamba Mwenyezi Mungu anasema kwa hakika na kwa hakika tumetuma mitume mingi kabla yako wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na mitume hiyo waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya, na tukawajalia mitume hiyo kuwa na wake na wakapata na watoto. Hii ni kuonesha sunna hii ya habari ya kuoa, hili jambo limeanzia mbali, na alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalieneza kwa manabii wote aliowatuma katika ulimwengu huu. Vipi leo wewe Muislamu, pengine unaswali, unafanya ibada za aina mbalimbali, lakini kuoa tu unasema hilo jambo zito mno. Uzito wake uko wapi? Mbona sheria ya Kiislamu imeweka katika hali ya urahisi kabisa katika swala la ndoa? Muozeshaji, muolewa, mashahidi wawili, kupatikana kauli ile kwamba nimekuozesha, nimeoa, ndio jambo limekwisha. Haya tunashindwaje sisi Waislamu mpaka inafikia mtu Muislamu anakuwa na watoto 7 wa 8 lakini hajapata kuoa? Hawa watoto maana yake umewadhulumu, baadaye itakuwa ni mgogoro mkubwa katika masala ya kurithi hawa. Watakaosimamia kusema kwamba hawa hawafai kurithi, maana yake wanarudi katika kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watakaosimamia kwamba hawa lazima warithi, maana yake unataka kuihalalisha zinaa kwamba inafaa watu waendelee tu, kwa sababu masala mengine yote yatakuwa hayana matatizo, yanaendelea. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kuelewa aya hizi na kuweza kuzitii kama alivyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu tabaraka wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun jalla jalaluhu wa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada ورزقكم الطيبات. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله سبحانه وتعالى. Enyi ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni ndugu zangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila kusahau nafsi yangu katika hilo. Allahumma ja'alna minal muttaqin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kulikokoteza jambo hili na kulionesha faida yake, Allah Subhanahu wa Ta'ala anayaeleza haya ndani ya Qur'an katika Suratu Nahli aya 72. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wallahu ja'ala lakum, na Mwenyezi Mungu amekujalieni nyinyi, min anfusikum, kutokana na nafsi zenu nyinyi wanaume, azwaja, Mwenyezi Mungu akawajalia wake. Kwa nini Mwenyezi Mungu ametumia kauli hiyo? Kwa sababu mtu wa mwanzo kuumbwa alikuwa ni mwanamume, alafu ndio akafata mke. Sasa hapa Mwenyezi Mungu akasema kwamba Mungu amekujalieni nyinyi wanaume kutokana na asili yenu.
Kwamba mmejaliwa kupata wake. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wajaala lakum min azwajikum banina wa hafada. Kisha Mwenyezi Mungu akajalia kutokana na hao wake zenu, Mungu akakujalieni kupata watoto na wajukuu. Warazaqakum min at-tayyibat, na Mungu akakuruzukuni katika vitu vilivyokuwa vizuri vizuri. Hapa Mwenyezi Mungu anaonyesha kwamba familia inakotokea inatokea kwenye ndoa. Watakaozaliwa watoto, watakaozaliwa tena watakuwa wajukuu. Wote hawa mtiririko anaoutaka Mwenyezi Mungu uwe unatokana na ndoa. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba Nabii Adam wala hakuchelewa, akamuumbia mkewe, wala hakushindwa Mwenyezi Mungu kumuongeza mwanamume mwingine, kumuongeza mwingine na mwingine na mwingine. Lakini akasema hapana, namna nilivyomtengeneza huyu lazima apate mke. Na ndiyo asili ya wanaume wote, lazima mwanamume ambaye yuko kamili, mzima sawa sawa, lazima aoe. Na mengineyo yote yanayokuja katika masala ya ndoa, manake wakati mwingine hutokea mambo ya utata. Utata katika ndoa kwamba Muislamu anasema yeye kila siku hana uwezo wa kuoa. Kila siku kauli yake ni bwana, mbona huoe? Anasema mimi uwezo sijapata. Jamani, tunakokuendea na hakuna asiyejua ulimwengu wa leo namna ulivyochafuka vibaya mno kwa sababu ya kukosekana kitu kinachoitwa ndoa. Ndoa ikipatikana, basi maana yake matatizo mengi katika mfumo wa maisha, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ndoa aliianzisha mapema, maana yake ndiyo mfumo wa maisha yetu sisi Waislamu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema akiwaambia wanafunzi wake, aliwaambia idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokujieni mtu ambaye mnaridhia dini yake lakini pia mnaridhia tabia yake, huyu mpeni mke. Hapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatufundisha kwamba wewe unayetaka kwenda kuoa jiangalie ukoje, na yule ambaye anatoa binti yake kukupa wewe pia anatakiwa aangalie huyo anayekuja kuoa yukoje, kwa sababu hapa pametajwa dini, pametajwa na tabia. Hii inaonyesha kwamba mtu wa hovyo hovyo hafai kupewa mke. Lazima ajitengeneze, awe na mwenendo ulio bora katika jamii. Hata pale mtaani kwako watu wakiulizwa vipi mwenendo wa kijana yule, watu waseme alhamdulillah, mwanadamu hakosi makosa, lakini yule alhamdulillah. Hii itasaidia. Lakini kama tutakuwa tumefumka katika maadili, dini haipo, mwenendo wa tabia zetu hazipo, kwa kweli wenye binti zao watakuwa wanazuia, na matokeo yake patatokea matatizo makubwa sana. Kwa hiyo hapa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwa kutuambia, atakapokujieni mtu ambaye mmeridhika na dini yake, Uislamu wake uko vizuri, lakini na tabia yake, huyo muozesheni. Mwisho akasema illa tafaaluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Katika mapokezi mengine wa fasadun aridh. Kama hamtofanya hivyo, kaja mtu ana dini yake, ana tabia yake nzuri, anataka mke, mkamkataa kwa sababu mnazozijua nyinyi, basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kutazuka fitna kubwa na vile vile kutatokea uharibifu mkubwa katika maisha. Na hayo yanapatikana, baadhi ya watu wamekataa kuozesha binti zao kwa sababu tu anamtazama yule muoaji hana kitu, mbona huyu hana hiki wala hiki wala hiki, pamoja na vigezo ambavyo alivyovitaja Mtume kwamba dini anayo, lakini tabia zake nzuri, lakini mtu anakataliwa kwa sababu hiyo. Mtume anasema tukikataa katika hali hiyo, patatokea fitna kubwa na patatokea uharibifu mkubwa, ambao moja katika hayo ni kupatikana watoto ambao baba zao hawajulikani wako wapi. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusimame imara katika amri hii. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم ارض عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، خصوصا أبي بكر الصديق وأبي حفص عمر بن الخطاب وذي النورين عثمان بن عفان وباب العلوم والحكم سيدنا علي بن أبي طالب وبقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.